Of course today kwenye Evening Light niko na Linex, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na kuna project ambayo inakuja, atatuambia kuhusiana na hiyo project. Lakini kwa sasa hivi natamani utukumbushe au waambie ambao hawafahamu kwa nini unajiita VOA, Voice of Africa.
Na sound tofauti na yani si sound kama anavyo sound mtu yoyote. Yani mimi nikikohoa tu hivi najua this is Linex. That's me. Yeah.
Hiyo ndio sababu.
That's why I call myself the Voice of Africa, because kwanza na sound African. Yani ukisikia unasikia kabisa ni sauti ya mwanaume wa Kiafrika anaimba. So I sound African, that's why I call myself. Now I didn't call myself the VOA. Watu ndo waliniita kwamba I'm the Voice of Africa because I sound Africa.
Kwa kipindi gani ambacho watu walichagua kukuita Voice of Africa?
Sisi tunaanza kutoka, tunaanza kujulikana. Mimi nimejulikana ilikuwa ni 2009 mwishoni kwenda na 10. Kwa hiyo nina miaka kama 13 kwenye hii game sasa. So toka those days watu wakawa wananiita hivyo, yeah, the VOA, the Voice of Africa, the voice kana, okay, I'm the VOA. I'm the vocalist. Let me call myself VOA. Yes. Yeah.
Linex, umekaa sana Mwenge, ulikuwa unakaa na majamaa wanaitwa Mapacha, walikuwa wanafanya rap. Wako wapi wale majamaa?
Brothers wapo, naona wanaigiza. Juzi nimemwona Doto kwenye maigizo anamkata mtu mguu. Yeah, ni brothers, ni watu, ni mmoja kati ya watu wamelea sanaa yangu wale mapacha, including nani, Professor Ludigo ambaye ni is a producer, ni mmoja kati ya producers ambao walinikuta na talent, lakini sikuwa najua talent yangu naibadilisha vipi kuwa biashara, lakini alitoa kwenye talent kama talent tu akaipeleka kwenye biashara. So I respect them much.
Kwa hiyo wapo.
Yeah. Yes, wapo na wanafanya game zao, nimeona Doto kama sikosei, Doto ako na album. I saw it, yeah. Niliona. Na naona wanaigiza, wanafanya movies na nini. Yeah.
Ulilalamikia sana kuhusiana na masuala ya producers kuwa unakuwa mnawapa pesa lakini wanawapa kitu ambacho ilikuwa sio ambacho mnakihitaji nyinyi wasanii. Kwa sasa hivi nataka tuzungumzie kwa game hii hapa, tukikumbushia Salima, ulizungumza sana kuhusiana na Ustaz Juma alichokitoa, umeona, kuhusiana na kwamba wewe ulitamani video yako iwe hivi lakini ilikuja ndivyo sivyo. Sasa hivi unaona soko la maproducers wameimprove au iko vile vile?
Siwezi kuzungumzia, unajua mimi siishi katika wakati uliopita. Kwa hiyo kitu nilichokisema 3, 7, 5 years ago sirudi tena, kwa sababu mimi huwa I move on. Na ndio maana mpaka leo have favorite exes nini, yani na wanawake ambao nishaachana nao, lakini some of them they are my favorite ex. Kuna wengine ni ma ex wangu ambao bado nawapenda, lakini siwapendi kimapenzi, napenda tu lifestyle tuko naishi. Ni kwa sababu I move on. Yani siishi kwa wakati uliopita, naishi kwa wakati ambao upo, na labda nahofia wakati unaokuja, kwa sababu kesho ndio ngumu. Leo kila mtu, leo unaweza ukajua kwamba nitakula au sili, unaijua, lakini kesho vita.
Lakini sasa Linex, unaionaje soko? Yes, sasa hivi wameimprove, unachotaka kujua wewe unaona yani wameimprove kule, wametoka kule, sasa hivi mkiwapa pesa wanawapa kile ambacho mnakihitaji au?
Of course sasa hivi nimeona video ni budget, ukiweka budget kwenye video yako kila mtu anaona kabisa this is a video. Yeah, budget tu. Yeah, nimekuwa labda tofauti na zamani kama hivyo, labda kuna mtu anaweza kukupa hesabu kubwa ya budget kubwa, lakini asideliver kile ambacho wewe ulikuwa una expect. Inawezekana zamani vitu kama hivyo vinatokea. Nishaye kuzungumzia, lakini nimesema sitaki kuzungumzia hicho kitu kwa sababu I'm okay with my brother Adam, niko naye sawa. Siwezi kujua, unajua saa nyingine hata mimi naweza nikaenda studio nikaimba wimbo mbaya. Inategemea na nilikuwa katika mood gani. Umeelewa, kwa sijui alikuwa anapitia nini, alikuwa katika mood gani, unajua. Alafu unajua sasa hivi mimi sio mtoto mdogo tena ambaye naweza nikakaa kwenye media nikaanza kumsema mtu mbaya. Hey, no, I can't. I'm a man, I'm not a boy. Yeah.
Na watu wanakufagilia sana kwa sababu hata ukituma comment unajibu chini DM. Nimesikia kwamba wewe ni mtu ambaye unajibu sana DM. Kwa nini umekuwa una socialize na watu namna hiyo?
I just love to be humble. Alafu sasa hizi sifanyi kwa ajili yangu mimi tu. Yaani mziki siufanyi kwa sababu yangu mimi. I do for my family, for me and my family, na kwa sababu ya watoto wangu. Kwa hiyo lazima nitengeneze kitu kizuri ambacho hata mtoto wangu kesho akiwa na run labda account yangu, kila mtu anaona kwamba yes, this is Linex Junior, kwa sababu sifanyi kwa sababu yangu mimi tu. Na ndio maana hata mziki naofanya sasa hivi siwezi kufanya mziki ambao unasikiza leo kesho ukapita. Lazima nitajitahidi nifanye mziki ambao hata mwanangu atakuja ataweza kupata riziki kupitia ule mziki wangu. That's what I'm doing. Yeah.
Tuzungumzie sasa project yako hii mpya Learning, I swear umeipromote sana sana sana. Tutegemee nini mle ndani?
Yeah, we've been running, running, tuna run kwenye kila kitu, mapenzi yanaturanisha, ranisha, life inaturanisha, ranisha. So Running is a beautiful song. Ni wimbo mzuri ambao nimemzungumzia mtu au mpenzi ambaye anakuwa kuna jinsi huwezi, kuna jinsi haupati picha yake. Kwa Sababu yani she's running oh he's running, umeelewa? Kuna saa yani humuelewi ni mtu ambaye upo naye au hauko naye au yani huelewi kwamba ni mtu gani, umeelewa? Yes, kwa hiyo na nimefanya muziki mzuri ambao najua ni muziki utalast, utaishi kwa miaka mingi, na nimefanya video pia ambayo kidogo ina tofauti na video ambazo nimefanya, video za kisasa ambazo wanafanya vijana sasa hivi. Ya, cha msingi si ni kesho jamani. Au sio bwana?
Yaani ni kitu gani ambacho kwenye game kimebadilika? Unaangalia miaka 13 iliyopita kilikuwa hakipo, ila ukiangalia unaona maadili ya Kitanzania kama vile yanapotea hivi.
Kwenye maadili I don't see maadili kupotea. Sijui, labda naona hata kuimba matusi kidogo kuna jinsi inapungua na nini, ambacho tu labda ni ile messages zile kama tulizokuwa tunafanya labda zamani na nini, kidogo sasa hivi hakuna hiyo, tusipingane, lakini I don't judge kwa sababu hii ni mziki na mziki una change. Hatuwezi kusikiza au tukafanya kitu kimoja tulichofanya 10 years, 7, 6 years ago tukaendelea kukifanya vile vile, na this is business. Kwa watu wanaangalia biashara ya chap chap hapo kwa hapo. Kwa mtu anaangalia kile ambacho anaweza kukifanya, ndio maana unakuta kuna neno lina trend mtaani, mtu analichukua na analifanya na kwa wimbo ili mradi afanye biashara ile chap chap pale ya kote. Kwa hiyo biashara inabadilika kama hivyo unaona, tulikuwa tuna ma platforms lakini tuna platforms. Kwa hiyo mimi si hate music ya mtu yote. Mi na respect muziki wa kila mtu. Chochote unachokifanya wewe, as long wewe na timu yako na watu wako mmeaminia 100% kwamba this is this, yani kwamba hichi ni sawa kwa jamii yetu. Me, I don't care. Me,
Tegemee kuimba mapiano.
hell no. I love good music.
Hell no. Okay.
Yeah. Thank you.
Thank you.
Thank you so much. It was so pleasure.